Raisi kijana wa kijeshi amekataa IMF, International Monetary Fund, ameongeza mishahara ya walimu na wauguzi, na sasa dunia inashangaa kwa nini Traoré anaweza lakini Tanzania inashindwa. Leo nitaenda kukupa mambo 10 ambayo Ibrahim Traoré, rais wa Burkina Faso, ameyafanya kwa muda mchache sana, lakini Tanzania imeshindwa kufanya hivyo vitu kwa muda wa miaka yote hiyo. Tuelewe kwanza, Ibrahim Traoré aliingia madarakani kwa nguvu ya jeshi kwa kupindua viongozi waliokuwepo mwanzo na akaikamata nchi, lakini wengi walitarajia kuona kwamba Ibrahim Traoré angeweza kufeli katika jambo hilo ambalo alikuwa ameliandaa kama mpango wake wa kuweza kuitawala hiyo nchi kwa muda mchache kisha kuachia viongozi, lakini baadaye wananchi walitaka aendelee baada ya kuona amefanya mambo mengi ambayo viongozi waliopita walishindwa kufanya. Sasa leo hii inaenda kukupa haya mambo 10 ambayo Ibrahim Traoré amefanikiwa kuyafanya, lakini Tanzania sisi tumeshindwa na wala hatufikirii kabisa kwamba tunaweza kufika pale alipofika Ibrahim Traoré. Ukiachana na masuala ya kwamba wao wanazalisha magari yao yanayotumia umeme, basi kuna mambo haya 10 ambayo huenda huyajui, lakini rais huyu wa Burkina Faso amefanikiwa kuyamudu kwa muda mchache sana na kuzishinda nchi nyingi sana za Afrika ikiwemo Tanzania. Jambo la kwanza, Ibrahim Traoré kwanza ni kukataa mikopo kutoka International Monetary Fund, yani IMF na Benki Kuu ya Dunia. Ibrahim Traoré amekataa kabisa mikopo kutoka mashirika ya kimataifa akisema na nchi yake inajitegemea. Tanzania bado tunategemea mikopo hiyo, hivyo miradi mingi inabidi iendeshwe kwa kutumia mikopo. Kwa hiyo hili jambo la kwanza Ibrahim Traoré ametushinda. Jambo la pili, kupunguza mishahara ya viongozi. Wakati Tanzania ikiwa bado inaendelea kuongezea mishahara viongozi wengine, basi Ibrahim Traoré yeye amepunguza mishahara ya viongozi wake huko. Inaambiwa kwamba amefuta posho za kifahari kwa viongozi, akapunguza mishahara ya mawaziri na wabunge, huku akiongeza mishahara ya watumishi wa kawaida. Hii Tanzania bado hatujaiona. Namba 3, kulipa madeni ya ndani. Ibrahim Traoré alifanikiwa katika hili. Burkina Faso imelipa madeni yote ya ndani, jambo lililosaidia mzunguko wa pesa kwenye uchumi wa wananchi wa kawaida. Tanzania bado tuna mzigo wa madeni ya ndani, na kama tulivyosikia ripoti ya CAG, basi utakuwa unaelewa inamaanisha nini. Jambo la nne, Ibrahim Traoré alilofanya Burkina Faso ni kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao. Traoré ameanzisha viwanda vya kuchakata nyanya na pamba. Hii inaleta thamani kwa wakulima. Tanzania bado tunaagiza bidhaa nyingi zilizotokana na mazao yetu sisi wenyewe. Jambo la tano ni kuzuia uuzaji wa dhahabu ghafi. Amezuia dhahabu kuuzwa bila kuchakatwa nchini. Hii inaongeza thamani ya ajira. Tanzania bado tuna madini mengi yanayosafirishwa ghafi. Yaani mnazalisha nyinyi madini, mnachimba, alafu mnayapeleka kwenye nchi nyingine kwenda kuyasafisha. Tuliona JPM alikamata pia makontena yaliyokuwa yamebeba mchanga kwa ajili ya kwenda kusafisha dhahabu. Tunalijua hilo. Jambo la sita, kituo cha kitaifa cha wachakataji wa pamba. Amefungua kituo maalum kusaidia wachakataji wa pamba, kusaidia viwanda vya ndani. Je, Tanzania tuko wapi kwenye hili? Jambo la saba, mabadiliko ya mahakama, kuondoa mavazi ya kikoloni. Amefuta mavazi ya kisheria ya kikoloni. Sasa mahakimu wanavaa mavazi ya Kiafrika. Tanzania bado tuna wigi na koti la kimombo mahakamani, yani yale makofia, unaona mawigi na yale makoti. Kwa hiyo yeye kafuta kabisa nchini kwake, watu wanavaa mavazi yenye asili ya Kiafrika. Namba 8, kuimarisha jeshi kwa vikosi maalum. Ameunda vikosi vya haraka na kisasa kwa ajili ya kulinda nchi na kupambana na ugaidi, huku kwetu bado tuna changamoto nyingi ya usalama hasa mipakani. Namba 9, huduma ya afya ya dharura, yani bure. Traoré ameanzisha huduma ya dharura ya afya, yani SAMU, bure kabisa. Tanzania bado tuna uhaba wa magari ya wagonjwa na huduma vijijini. Namba 10, ugawaji wa vifaa vya kilimo kwa wakulima. Amesambaza matrekta, Pampu za umwagiliaji na mbegu bora. Hii imeongeza uzalishaji. Wakulima wa Tanzania bado wanahangaika na jembe la mkono, huku wengine wakiwa wanakosa mbegu bora kabisa. Je, unafikiri Tanzania inaweza kufuata baadhi ya hayo mambo? Achia maoni yako hapo chini, usiache kusubscribe, kulike, kubonyeza hiyo alama nyekundu, utakuwa umesubscribe, lakini kulike, ukibonyeza hicho kialama cha kidole utakuwa pia umetisha. So nimekuletea haya mambo 10 ambayo Ibrahim Traoré ameyafanya, lakini Tanzania toka huko tumeshindwa.